Wanataka kumumaliza Dave, wanataka kumumaliza, wanataka kumumaliza, wanataka kumumaliza, lakini hamuwezi nyinyi, lakini hamuwezi, kwa jina la Yesu hamuwezi nyinyi, mshindwe kabisa. Hey, mimi nimeshangaa na kuambia hata sasa, yani najaribu kupiga pongo langu vizuri, naona kama chenye ninaona ni kama sioni. Jameni, why? Why? Yani watu wameamua kuwa wanyama sasa. By the way, Senior Dave, mahali imefikia sasa, imefika mahali papaya. Kiukweli, these people want to finish Senior Dave totally. Hawa watu wanataka kumumaliza, kumumaliza kabisa. Hiyo ndio haja yao sasa. Na ukiangalia haya mambo hayajaanza saa hii. Kiukweli Senior Dave hajaanza kutafutwa sasa hivi. Hawa watu walianza mapema sana. Hawa watu walianza mapema na walisaa chimba, wamechimba, wamechimba, wakaingia mpaka ndani pasipo Senior Dave kugundua. Kuna kitu hapa, kuna kitu hapa, kuna kitu hapa nataka tuende kuangalia ili kiweze kufungua pongo zetu, tuweze kufahamu zaidi kuhusu haya ambayo yanaendelea. Lakini kabla sijaanza, kama hujasubscribe kwenye Amanya Media, tafadhali fanya hivyo. Na wale ambao wamesubscribe, na washukuru sana na asante sana kwa kazi njema. Na pia ukiendelea kuangalia, weka hiyo like, weka like tukisonga. Sasa basi, ile kitu yenye iko kwanza, Senior Dave hana msaliti mmoja. Kiukweli, Senior Dave hana msaliti mmoja. Na niliwatengenezea hiyo video jana nikawaambia Dante sio peke yake eti ni msaliti. Kwanza nikasema wacha kwanza mpaka maneno ya Dante kwanza haochiwe vizuri. You know Senior Dave has been busy na hayo mambo ya kutafuta Grace. Amempata, we thank God. Acha ochi kwanza Dante. Ochi Dante. Sasa mimi ninaona Senior Dave amezungukwa na maadui. Wasaliti is not only Dante, but pia Elvis, Champe wametokelezea wasi. Kwanza hii inanifanya ninakumbuka ile wakati hawa wafanyikazi wake wakiambiwa waacha kufanya si kazi kwa Senior Dave, kisha na maana eti kazi ya Senior Dave inaweka maisha yao hatarini. Hakuambiwa Dante peke yake, hakuambiwa Dante peke yake, waliambiwa wote. So adui mwenye alikuwa na brainwash akili ya kina Dante alibrainwash pia akili ya kina Elvis na Champe, wote walikuwa brainwashed, wakiendelea kudambiwa mambo ndani yao ya kuonyesha kuwa Senior Dave si mzuri kwao, wakiambiwa Senior Dave anawanyanyasa, Senior Dave hawalipi vizuri, makosa kama hayo, yani wanaekelelea tu Senior Dave. So adui ameanza kazi kitambo na alikuwa asafanya kazi yake hata kabla akina Elvis wawe abducted. Adui alikuwa ameshazungumza na wao. Imagine of a situation whereby to a point Chorea asazungumza na Nchagi akijaribu kumbribe ili Nchagi pia aweze kumbetray Senior Dave. Hey! Ndio manake mimi jana nikasema Senior Dave anafaa atafute mbinu asanitize hawa watu wake wote, sanitize them.
Wote, usiache hata mtu mmoja. Sanitize them. Alafu Senior Dave, tafuta watu wengine wapya, watu wenye unaweza ukawasanitize na ukawawekea sheria wakae kwa ofisi yako. Mimi sasa ninaona mambo ya kwenda kutafuta Champe, mambo ya kwenda kutafuta Elvis. Mimi sasa sina imani na hao watu kabisa. Yaani ingekuwa ni mimi ningeachana na wao. Wacha wamfanyie kazi. Wale watu ni magaidi saa hii. Wale watu ni magaidi. Wale watu ni magaidi. Manake uwezi ukaniambia mtu amekuwa abducted. Kule mahali aliwekwa, yeye akaweza kuingiliana na yale yenye yule mwenye alimuabduct anamwambia. Akaweza kumzungumzia vizuri, akambrainwash mpaka akaingiliana kwa viatu yake, sasa akawa anamfanyia kazi. Na unaona yule jamaa hata hakufungwa, jamaa yuko free. Eti muite Elvis. Champe ako wapi? Na akaongea Kikuyu, ama Champe ameenda, ametumwa sijui wapi. Yaani mpaka watu wako free, mpaka anawatuma wewe kimbia dukani ulete sukari. Yaani washabadilisha makao sasa. Hapa ndio kwao. Hey, my Lord, my Lord. Come and help Senior Dave. Kiukweli ukiangalia hii mambo vizuri, Senior Dave saa hii kuna mambo kadhaa unafaa kufanya. Senior Dave, you need to be very careful with your life. Sasa hivi mahali imefikia. Senior Dave, be careful with what you do. Be careful with whom you are working with. Wewe pamoja na familia yako. Chunga Anita Dave. Chunga, chunga Anita Dave vizuri sana. Maana ulisikia Chorea alisema, hata mimi nasikia eti uko na mke hapo mzuri anaitwa Anita Dave. Huyo jamaa anaweza akatafuta Anita Dave akamrepu ama akamuipa, akamuabduct. Manake kile kitu ambacho Chorea anataka, Chorea anataka wewe uweze kufeel the pain. Yaani anataka aweze kukuonyesha kama wewe utoshi kitu chochote dunia hii. Ndio manake amechukua kina Elvis, Champe, amewageuza wamekuwa watu wake. Sasa penye anakaa kuuma midomo kuhusu mke wako, no wonder sasa akipanga safari ya kumtafuta Anita. No wonder akianza kutafuta mbinu ya kumtafuta Anita na kumtorosha. Senior Dave, hapa mahali imefika, you need to be extra careful. Yes. Mimi hata nilikuwa nimesema nimeona kama Chorea amekufa. Na by the way, kuna mahali kwingine Senior Dave mimi ninaona hamkufanya vizuri. Haya mambo ndio yakuje kufika hapa. Mimi nilikuwa nimeongea hapa na nikaongea mpaka ikawa kama wimbo. Senior Dave, huyu mtu malizana na yeye. Sasa ulisikia yeye amesema mtu yeyote hapa ambaye atamshika kutoka kwako ni kumaliza. The moment atakuwa amespot watu wako ni kumaliza. Na venye ako na hasira na Nchaki vile anakaa kumuita Kanono. Eti we Kanono, nikikupata ni kukumaliza. Seriously? Senior Dave, unafikiria huyu mtu anaongea msaa ama huyu mtu is serious? Manake kivyake yeye hakuna ile kitu chenye anaweza akakuja, maybe tuseme amechukua Nchaki. Hakuna kitu chenye anaweza akafanya kumthreaten Nchaki, kumpeleka polepole ili amwambie. There is nothing. Yeye the moment atakuwa amepata mtu hapa ni kumaliza. The moment anapata mtu ni kumaliza. And this is what I told you, Senior Dave. Huyu mtu kabla cha kugeusia kibao, Pelekana na yeye mwisho wa mawazo yake. Pelekana na yeye mwisho wa mawazo yake. Kwa mfano, hawa watu wenye uko nao hapa, hawa magaidi wake wawili wenye ulifanikiwa kupata, I see. Kwa sababu ushaona wasi akina Elvis na Dante, they are willingly serving Chorea. They are willingly serving Chorea. What are you supposed to do? Finish them. Malizana na wao. Yes. Sasa utafanyaje tena? Utawapembeleza? Hoping that watakuchukua mahali Dante nani wako? Champe. Again, ukienda kutafuta Dante, yani akina Elvis, Chorea amekwambia namna gani? Wewe watafute hawa watu wako, na hawa watu wako ndio watakumaliza. Kiukweli, wewe ukienda ukilete akina Elvis, Champe, uwalete tena waweke kwa territory yako, uwape kazi waendelee kama kawaida. He, Senior Dave, unahatarisha maisha yako wewe na familia yako. I'm telling you for sure. Unahatarisha maisha yako wewe na familia yako, pia na maisha ya watu wengine ambao wanakuzunguka kama akina Charles. Unahatarisha maisha yako. Manake huyo ni mtu mwenye utamlete. Haya, wewe useme, anaweza akakuja akakudanganya akakwambia tulikuwa forced to say that. Anaweza akakwambia hivyo. Na wewe ukabelieve. Ukamrudisha na ukampa yeye kazi. Kumbe kapewa sumu mahali. Atakuja hata akufurisie hivi kila kitu ishe. Awawekee hata sumu kwa chai. Nyinyi nyote mkunywe. Mkiamuka, mkienda kuamuka hivi, mnajikuta mko kwa territory ya Chorea. Asa wapepa amewapeleka nyinyi nyote mko kwake. Mkiamuka hivi mnaangalia hivi, mnaona tu Chorea, mnaona yule gaidi mwingine mwenye alitoroka, mnaona magaidi mwingine, mnashangaa. Mlikuja aje hapa na mliletwa kufanya nini? Senior Dave, be careful with these people who are surrounding you. Be careful with these people. I'm telling you. Manake mimi saa hii, haya, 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 haya. Siamini mtu yeyote saa hii. Kina likes of Dante, lete Dante, sanitize Dante, zungumza na yeye mpaka umake sure amekuambia ukweli. Na nilikuambia wacha kupembeleza hawa watu, hata hawa magaidi. For example, niambie huyu Chorea, ungekuwa umekata mguu. Hata yeye nilisikia tena akiongea hivyo jana, eti hawa watu ni wako nikishika nakata miguu, na wanaangalia hizi video zangu for sure. Mpaka jana amenisomea kwa hiyo live ambayo nilikuwa wakati Senior Dave amemaliza live, nikaingia live, Chorea akakuja hapo akaandika message anani threaten, eti ananikuchia mimi Chorea. That is why I'm telling Senior Dave, you need to be extra careful. By the way, watu wangu, mafans, tafadhali tuombee Senior Dave na pia muniombee mimi pia, maana Senior Dave asa nikuta asa andika message akaniambia atanikujia, but I believe in God na hakuna kitu chenye atafanya kwa jina la Yesu. Shindwe kabisa. Pepo mbaya mweusi, uchawi tu ndiye amepepa tu. Hata jana kuongea ile kwenye alikuwa ameongea akuwa amevaa ile nguo yake ya uchawi, kumbe ile nguo yake anavaa ni uchawi tupu. Huyu ni mtu wa kucheza. But Senior Dave, wewe pia umefanya mchezo na huyu jamaa, ndio manake amekufikisha hapa. Huyu mtu angekuwa amepumzishwa, yani rest in pain, rest in pieces, hatungekuwa tunasema hizi story hapa. But anyway, all in all, I'm praying for you na ninaamini Mungu atakusaidia na yote yatapita kwa jina la Yesu. Because we believe in God, we believe in the living God. I know everything will be possible. Hata kama tunaangalia tunaona Mambo mengine yako impossible, but on the eyes of the Lord kila kitu itakuwa sawa. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema, Mungu awe nanyi. Tukutane kwa hiyo next video. Mambo imewaka, nitawaletea hapa.